Jehova Ire, Baba uinuliwe. Jehova Ire, Baba usifiwe. Unastahili kuinuliwa, Baba wa mabwana. Kwa majina yangu naitwa Irene Kefa Tweve, ni mwimbaji wa mziki wa Injili Tanzania. Nimeokoka pia nampenda Yesu. Ninaabudu katika kanisa la TAG Erigibo Christian Center, mahali ambapo tunachunga, lakini kwa sasa tutaweza kufanyia uzinduzi hapo, tutafanyia kanisa la VRT, mahali ambako nimelelewa na nimezaliwa huko ambako niliokoka pia, ndio mahali ambapo tutafanyia uzinduzi. Uzinduzi utafanyika tarehe 8 mwezi wa 12, ndio siku ambayo tulipanga tukaona kwamba ni siku nzuri ambayo itakuwa inafaa kwa kufanya hilo tukio. Waimbaji wako wengi sana ambao watakuwa kwenye tukio, akiwepo Emmanuel Mgogo, Yasinta Kadewele na wako wengi wengi ambao watakuwepo siku hiyo, na kwaya mbalimbali pia zipo zitahudumu. Waimbaji wapo wengi wa kutosha. Kwa hiyo kila mtu atakayekuwepo eneo la tukio atajisikia vizuri kuwa eneo hilo, licha ya kwamba tutakuwa tunazindua album, lakini pia yeye atakuwa anajisikia vizuri kuhudumiwa na Mungu kwenye hilo eneo kwa njia ya muziki wa uimbaji. Albamu yangu imebeba nyimbo 8 na inaitwa Baba Uinuliwe. Kwa nini Baba Uinuliwe? Kwa sababu Mungu wetu anastahili kuinuliwa kwenye kila jambo ambalo tunalifanya. Na hata sasa hapa nilipofika, mimi nasema Mungu ainuliwe. Na ndio maana nimemtukuza Mungu vile ambavyo Mungu amefanya katika maisha yangu kwa kupitia albamu hii, nikaona kwamba acha niseme Baba Uinuliwe. Safari yangu ya mziki, mimi nimeanza kufanya kuimba mziki tangu nikiwa mdogo, niseme nimejikuta ninakuwa ninapenda kuimba. Ni huduma ambayo iko ndani yangu na ninaipenda sana. Na nilipokuwa mtoto mdogo, wakati mwingine nilikuwa nagombana na mjomba wangu ambaye alikuwa ni mlezi, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba mara kwa mara, na nilikuwa ni mtu ambaye nikisikia mtu anaimba mahali nilikuwa na uwezo wa kuimba kama jinsi anavyoimba. Kwa hiyo nilijua tu kwamba hiyo huduma iko ndani yangu, na baada hapo niliendelea kukua na mpaka leo. Nilitamani kutoka kimziki tangu zamani, lakini sikuweza kutoka. Leo na wakati huu ambao nakwenda kutoa sasa hii album, naona ni wakati sahihi ambao umempendeza Mungu sasa kwa pamoja tukasikilize kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Lakini mziki nimeanza tangu nikiwa mtoto mdogo. Kwa kweli mwimbaji ambaye amekuwa akinibariki sana tangu ninakuwa na ambaye siku moja nilitamani kwamba nitaingia kwenye mziki kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia tangu akiwa mdogo, alikuwa ni Jennifer Marope. Malengo yangu ni kuwafikia watu kwa njia ya mziki, watu wamjue Mungu. Kuna watu ambao mziki pia ni injili ambayo inamgusa kila mtu pale anapokuwa anaisikiliza. Kwa hiyo target yangu ni kuwafikia watu wengi kwa njia ya mziki. Mtu akitaka kunipata ananipata YouTube, natumia jina la Irene Kefa Tweve, atanipata. Hilo jina pia atanipata mahali pote, Facebook na Instagram na pia TikTok, natumia Irene Kefa Tweve. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana watu wote ambao mnanitazama kwamba tarehe 8 mwezi wa 12 tukio hilo ambalo linaenda kufanyika VRT Mbezi Juu TAG, nawakaribisha kwamba karibuni sana siku hiyo, mtajisikia vizuri, ndugu wote, marafiki wa Tanzania wote, nawakaribisha sana eneo hilo la uzinduzi. Ni kiingilio ni bure, lakini utanunua fresh tu. Karibuni sana. Ni mahali ambapo panafikika watu wanapotoka sehemu mbalimbali. Wanaotoka labda Mbagala au wapi wanaweza kashuka Makumbusho na wakachukua magari ambayo yanapita njia ya Bagamoyo Road, njia ya Bagamoyo, wanashuka kituo kinaitwa Shule, na ukishuka hapo kuna bajaji, kuna daladala pia ambazo zinapitia njia ya Mbezi Magufuli, unashuka kituo kinaitwa kwa Sanya. Eneo hilo mtakutana na mabango ambayo yatakuwa yanahusiana na tukio ambalo liko mbele yetu. Kwa hakuna mtu yote atakayepotea, bali kila mtu tu atafikiwa bila shida yoyote ile. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu. Amekuwa akinisupport sana kwa ajili ya muziki wa Injili. Tangu zamani amekuwa pamoja na mimi, lakini tu ni vile tulikuwa tuko na mambo mengi nikawa sijatoka kimuziki. Lakini kwa kweli hata leo niko hapa kwa sababu ni yeye amesababisha pia niwe hapa. Alikuwa na uwezo wa kusema kwamba nisiwepo, lakini yuko pamoja na mimi bega kwa bega tangu alipojua kwamba ndani yangu kuna huduma ya muziki wa Injili. Kwa hiyo amekuwa akinilea kiroho pia kwa sababu ni mchungaji, na Sasa aliona vyema kwamba sawa, unaweza ukaendelea. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ni baba wa pekee sana. Nipende kuambia Watanzania wote ambao wananitazama na hata watu ambao wako nje ya Tanzania kwamba ninawakaribisha sana kwenye hilo tukio la uzinduzi wangu wa uzinduzi wa album, kwamba wakaribie sana. Pamoja na kwamba tunazindua album, lakini ukweli ni kwamba watakutana na Mungu kwa njia ya muziki na watahudumiwa na Mungu na watajisikia vizuri kuwa eneo la tukio. Kwa hiyo nawakaribisha kwamba wasikose, kila mmoja ajiandae kufika kwenye hilo tukio, kwa sababu pamoja na kwamba anakuja kuangalia uzinduzi, lakini atakutana na Mungu hakika. Maana Mungu ameketi katikati ya sifa. Ninaamini kwamba unapofika eneo la tukio, kuna namna utahudumiwa na Mungu kwa jinsi ya tofauti, na hutajisikia vibaya kuwa eneo la tukio, bali utajisikia kubarikiwa sana. Karibuni sana na wakaribisha sana, na Mungu awabariki sana. Muda ni saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni.
Jina langu ninaitwa Kefa Mirudi Tweve na ni mchungaji na mlezi, ni mume na mchungaji wa Aileen Kefa Tweve ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nilitambua kipawa chake miaka kabla sijamuoa, miaka ya 2004 nilitambua kipawa chake na niliahidi kwamba nitakiendeleza kipaji chake ili aweze kuyafikia mataifa mbalimbali kwa njia ya uimbaji. Mke wangu ana kitu, ni mwimbaji na anaimba sana. Mungu anamtumia kwa kipawa hicho. Na sasa ni wakati umefika, anakwenda kuzindua albamu yake ya kwanza. Ilikuwa amezindua muda mrefu, lakini huu ndo wakati na haya ndo majira ambayo Bwana imempendeza. Anakwenda kuzindua albamu nzuri yenye nyimbo nzuri, imesheheni nyimbo nzuri kwa kweli, na kila mmoja atakayesikia atabarikiwa nazo. Tunakwenda kufanya uzinduzi siku ya tarehe 8 mwezi wa 12, na uzinduzi utafanyikia katika kanisa la VRT TAG Mbezi Juu. Na namna ya kufika kwenye tukio hilo ni kitokea sehemu yoyote ile. Kama unapanda basi unafika Makumbusho, ukifika Makumbusho unapanda basi zinazokwenda Mbezi Magufuli kwa kupitia Goba, na ukifika, kabla hujafika Goba kuna kituo kinaitwa Kwasanya, uliza Kwasanya. Na kama unatokea Mbezi Magufuli, basi utapanda gari zinazokwenda Makumbusho au Kawe, lakini zinapita Goba, na utapita Goba Center, mbele utakutana na kituo kinaitwa Kwasanya. Ukishuka hapo utakutana na bango kubwa litakalokuwa linaelekeza namna ya kufika hapo kwenye eneo la uzinduzi. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote mnaotutazama na mnaotusikiliza, kuwakaribisha kwenye tukio hili la muhimu sana na la baraka. Na ukifika hautajutia kufika. Utakutana na uimbaji wa baraka sana. Kuna waimbaji wengi wazuri wa kisasa ambao Mungu amekuwa akiwatumia kwa namna ya kipekee kama vile Emmanuel Mgogo, na kuna Neema Sanga na wengine wengi. Lakini pia kuna kwaya mbalimbali maarufu zitakuwepo, nyingi ziko zaidi ya 10 zitakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana, usipange kukosa.